Unajua sasa hivi masuala ya teknolojia yamefika mbali sana.
Kweli.
Unapozungumzia masuala ya TEHAMA tumepiga hatua
Ni kweli
na hakika mama anapambana
sana.
kwa kuliona hili. Tukirudi miaka ya nyuma kidogo, tulikuwa tunaweza kuona wanafunzi wengi sana walikuwa wanapata changamoto, ukizingatia katika swala zima la ufundishwaji, ilikuwa inalazimika lazima watumie ubao pamoja na chaki.
Eh.
Lakini sasa hivi ukiangalia at least kuna mambo fulani ambayo mama ameyaleta. Sasa hizi katika madarasa mengi sana ukiangalia kuna kompyuta za kujifundishia, ina maana inawarahisishia pia wanafunzi.
Sasa
Lakini vile vile mimi kwa binafsi kuna kitu nilikuwa nimekiona kwa mawazo yangu, lakini
kitu gani tena hicho?
unajua hili swala la sayansi na teknolojia limekuja kuprove vitu vingi sana. Sasa kama hii sauti yangu ingekuwa labda inafika mbali, mimi kwa mawazo yangu nilikuwa napenda labda katika mfumo sasa wa vile vifaa vinavyotengenezwa au bidhaa, basi zingekuwa zinakuja katika mfumo rafiki. Kwa mfano labda tukizungumzia mfano TV, tunafahamu kuna TV wanasema hizi flat, sawa?
Eh.
Lakini hebu imagine, chukulia kwamba flat ingekuwa ina double screen, kwamba wakule anaona, wa huku pia anaona. Unaionaje?
Eh, inakuwa safi sana.
Hiyo ingekuwa safi sana aise. Safi.
Uko sahihi kabisa.
Mimi nafikiri kwenye teknolojia hapo hapo. Mimi nafikiri hata masuala ya makazi ingefanya mpango au angefanya mpango wenye uwezo wao. Ingekuwa na nyumba zinazotembea barabarani. Kwa mfano, labda leo naweza nikaamua kwenda kulala Msamvu.
Watu wanatembea.
Natekenya tu paa barabarani, nimefika Msamvu, nimefika sehemu, nimefungua madirisha yangu, nalala, nakula upepo wa mjini. Nafikiri ingekuwa nzuri sana. Lakini mawazo tu jamani.
Hata mimi pia na wazo langu.
Yeah.
Mimi kwa upande wa usafiri mtu unakaa barabarani unasimama. Unaenda Mikese hapo, umefika Mikese una drop, unaenda nyumbani kwako.
Sasa hiyo barabara itakuwa inatembea kwa staili gani sasa?
Yoyote ile mradi kwamba umefika sehemu husika.
Ayo mwanangu kiboko.
Hivyo bwana.
Ya, lakini mawazo ya mtu tusiyapinge, yeah, ni mawazo.
Yaani mawazo Inawezekana sababu watu wenzetu Ulaya wameendelea kwa mifumo hiyo.
Habari zenu jamani.
Sawa.
Karibu.
Asante.
We binti, kuna jambo gani limekuleta?
Kuna jambo nahitaji mnisaidie. Nimekaa nikafikiria sana huu mwenendo wa maisha ambao naishi, kutumia mwili wangu katika kupata kipato, nimeona sio mzuri. Kwa hiyo nimeamua kuachana na hiyo njia, kwa sababu hakuna faida yoyote zaidi ya kwamba ni maisha yangu yanazidi kuharibika. Nahitaji msaada kutoka kwenu. Ningeomba mnisaidie japo kidogo, japo kiasi cha pesa, niweze kwenda kufanya biashara yangu.
Pesa? Pesa na kazi yako vinaingiliana vipi? Usije kusikia, usije kuwa unaleta ujanja ujanja. Sawa binti, sisi ni watu wazima. Usipojua vitu vingine, hebu angalia hata face yangu ukiangalia unaionaje? Sasa nisikilize binti, kuwa serious na hicho unachokizungumza. Endapo kama unataka kuzungumza ujanja ujanja, itakukosti.
Naombeni mniamini, hiki ninachowaambia ni cha kweli. Sihitaji tena kuendelea na haya maisha niliyokuwa nikiishi, na siwezi kabisa kurudi nyuma. Naombeni msaada kutoka kwenu.
Una uhakika kweli na hicho unachoongea?
Ndiyo anti, na uhakika na hiki ninachokisema.
Msubiri jamani. Huyu binti ameongea. Ila mkae mkijua kwamba huu mji sawa sawa. Ujanja ujanja huko mwingi sana. Yaani kwa maneno mawili kweli mmemwamini kabisa. Mimi kwangu mimi naona bado.
Unajua labda ufikirie biashara. Lakini kwa sasa hivi au kwa leo naona kwanza nitoe kiasi kidogo cha pesa kwa vile mheshimiwa hapo anafahamu ya kwako.
Kwa hiyo tutakaa tunafikiria, basi tutakuja
Ishi kwa
kwa vile mheshimiwa anapajua unapoishi tutakuletea.
Asante sana. Nashukuru sana.
Ukafanye kweli hicho ulicho nani.
Sasa kama kweli umebadilika ukabadilika kweli. Mheshimiwa, naona unamfahamu zaidi kuliko sisi.
Salama.
Bwana. Bwana, samahani jamani. Na mzigo wetu unakuja. Oya. Mzigo hamna humu. Unasemaje? Mzigo hakuna humu. Huo mzigo ulikuwa na thamani kubwa sana.
Oya, sikieni. Naombeni mali zetu sasa hivi.
Wewe dogo, wewe unamfokea nani? Wewe unamfokea nani? Sikia dogo, sikia. Nisikize kwa makini. Mimi ni mtu mbaya sana na ninaweza nikakufanya kitu kibaya sana na jamii yote ikanishangaa.
Unasemaje?
Ngoja, ngoja, ngoja. Ngoja kwanza, unaniruhusu nifanye chochote?
Hapana, mtata achana na hawa watoto.
Kwa hiyo mnakaa hapa kwa kuangalia mizigo ya watu, si ndio? Yaani mnachukua mizigo ya watu, kuna mzigo wa thamani mnachukua, si ndio?
Oya, sikieni. Naombeni mali zetu sasa hivi.
Mzigo gani uliokuwepo humu ndani?
Dada, kaa kimya.
Kaa kimya. Umesikia nyewe? Hizo mnazota nyinyi hizo za kishamba. Hizo mambo sisi tushamaliza miaka hiyo ya zamani muda mrefu sana. Nyinyi mnatuletea leo hizo. Sisi tunazijua hizo. Sema nyinyi mna njaa.
Bro. Tunataka mzigo wetu. Tunataka mzigo wetu. Unasemaje?
Nyinyi mna njaa.
Kuna na njaa. Sasa mnatoa pesa, mnatoa hizo njaa zenu ndani.
Nyinyi mna njaa. Shingapi mliweka huko?
Sikilizeni. Wewe shika hii.
Sasa ndo maneno ya kufanya. Sasa ndo maana kuongea.
Ila sikilizeni, tafuteni kazi za kufanya, nyinyi bado wadogo sana. Tafuteni kazi za kufanya.
Kumbe bwana jamaa ana njaa.
Ah, jamaa ana njaa sana unajua.
Njaa.
Sinawaambia ana njaa, hana lolote. Nyinyi mna njaa, fanyeni kazi, mtaje kuolewa mjini hapa. Nyinyi vipi wazee?